Acha nikusifu Yesu. Nimeuona uzuri wako. Nimeuona uzuri wako e Bwana. Kwa uzuri wako. Acha nikusifu. Acha nikusifu Baba. Acha nikusifu Jehova. Ndiyo Bwana. Sasa na hata milele. Yes.
Sante Yesu Kristo. Sante Bwana wa majeshi uliyetupa neema jioni ya leo. Tunakutukuza Mtakatifu uliyetupa hii siku njema. Ni jioni e Mungu ambapo Bwana wa majeshi tumerudi kukushukuru, tumerudi kukuazimisha. Tunaliazimisha jina lako Bwana wa majeshi uliye mtakatifu. Karibu Roho Mtakatifu lihudumie kundi lako katika jina la Yesu. Nami naachilia utukufu na nguvu zako juu ya Bwana ya hii madhabahu, ili pate Bwana wa majeshi kuachilia sauti yako, watu wako wakujue, wakuelewe, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tukiomba na kunyenyekea sana kwako, tunaomba Roho Mtakatifu lihudumie kundi hili kwa jina la Yesu Kristo, tukiomba na kuamini, amen. Kuna mtu hakuwepo jana hapa ambaye hakuwepo jana? Jana ilikuwa ni siku ya katikati, pia ilikuwa ni meza ya Bwana, wala hakuna shida yoyote, kwa sababu tunajua mawasiliano yalikuwepo katika ulimwengu wa roho, lakini kuna vitu vya kuviona live, kuna vitu vya kusikia, kuna vitu vya kugusa. Ninafundishaga mafundisho mengi mengi, mimi nafunuliwa. Yaani hivi ninavyogusana baba huyu hapa kuna upako wa tofauti. Hivi ninavyokupa mkono hivi kuna upako wa tofauti. Lakini nikisema upako huo kuna upako wa tofauti. Lakini pili, ule unaosikia kwamba kuna mtumishi yuko pale nasikia ana upako. Yaani ndivyo unavyosikia na utapokea kwa kusikia. Lakini aliyekuja live kuna kitu cha live. Haleluya. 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 Kwa ndivyo ninavyokufundisha. Niliwaambiaga watoto wangu, yule anayenikimbilia kuni wao muda wote, baba wao, kuna upako anapata. Lakini yule anayepita tu kwanza, baba shikamoo, nasema ah, marhaba mwanangu, umeshindaje? Nasema sawa. Nasema ah, uko sawa sawa eh. Baba niko kusoma, kunajua naye yuko busy. Sasa kwa kuwa yuko busy na mimi niko busy. Haya baba, anayenikimbilia kwenye nguo baba, nina upako wake. Haleluya. Saa nyingine ananikimbilia, ananisearch na mfukoni, nasema baba hii nini? Yaani kuna upako anapata. Ndivyo ilivyo kwa baba yako, kimbilia. Haleluya. Haleluya. Ndio nakufundisha hivyo. Sasa mtumishi leo. Jamani, yani nimefurahi sana kukanyaga hapa siku hizi zote, nimeona Bwana akitenda. Kupita kila siku kutoka hapa na gari kurudi Mbalizi, kurudi hapa kuja hapa, shetani anajua. Kwa anajaribu kuzuia lakini anakuta tumefika. Anajaribu kuzuia lakini anakuta tuko hapa. Anajaribu kuzuia tuko nyumbani tunalinda vitu vingine. Haleluya. Ametutunza na kulinda vitu vingi. Nilikuwa nakwambia hayo kwa sababu nimebarikiwa sana. Nilipokuwa nafika siku moja hapa nilisikia wanasema siku ya Jumapili tutakuwa tunatunza, tutaenda kuwaona watu gerezani, si ndio? Sasa huko gerezani na mimi ninatoa sadaka yangu hii hapa, atakayeenda huko na mimi niwe wa kwanza ili mbuko ya gerezani. Haleluya. Haleluya. Tuungane pamoja kabla tujaanza kwenda na neno. Lakini hapa ninajua kuna kile wanachoita kitulano kinaonaga wajane na yatima. Pili, nataka mkanisaidie kuwaona hao wajane na yatima. Haleluya. Haleluya. Niliwafundisha jambo moja hapa, nilizungumza tu, nilisema nitafundisha, lakini sasa kwa sababu tunakuwa na siku chache ninashindwa kuwafundisha yote, lakini yote na yote maadamu mlango umefunguliwa. Ilikuwa sio jambo rahisi kuingia hapa. Yaani ilikuwa sio jambo rahisi, maadamu mlango umefunguliwa. Ninapotaka kuja sana, baba nitakuja, naomba niandalie. Haleluya. Kwa hiyo kuna vitu vingi nilisema jinsi ya kuilisha madhabahu sijafundisha, si ndio? Lakini nimewafundisha kwa sehemu kwamba mtu yote anayeingia gharama kwa ajili ya agano ambalo ameingia na Mungu, huyo mtu Hafananishwi na mtu asiye na agano. Akisema neno huwa linafanyika kwa sababu analo agano. Haleluya. Kwa hiyo ina maana anajua kuisikiliza madhabahu inasema nini, madhabahu inataka nini, madhabahu imepungukiwa, anajua. Anajua saa hii mafuta yameisha, nataka nikakae mlimani, simu zisipatikane, nisione vizuri, nisile vizuri, nisivae vizuri. Huyo mtu anailisha madhabahu. Ninakugusia kwa sehemu. Kwa hiyo hawezi akafanana na mtu ambaye yupo kwenye mchaka mchaka kwa mambo mengine, hawezi akashindana naye. Ndio maana kuna watu wana nguvu za kukausha mti ukakauka, lakini kuna watu ambao wana nguvu hata akipita tu hivi mambo yanaharibika ya watu wengine mabaya. Lakini kwa nini? Kinachofanya ile kazi ni ile nguvu ya kuilisha madhabahu. Anajua saa nimepungukiwa, naenda mlimani kutafuta mafuta. Anajua saa hii madhabahu inataka nikaone wagonjwa, anaenda kuona wagonjwa. Saa hii madhabahu inasema niende kwa wazazi wangu, anajua saa hii madhabahu inasema sasa niende kuabudu, nitulie, nisione vitu vyovyote. Saa hii madhabahu inahitaji nisile vizuri, lakini nile kitu cha rohoni. Huyo yuko kuilisha madhabahu. Haleluya. Kwa hiyo mtu sisi tukajaribu kushindana na ile ilisha madhabahu. Haleluya. Madhabahu hailishi kwa vitu vya madhabahu inaheshimiwa. Anayeheshimu madhabahu ameepukana na dunia. Huyo sisi tukajaribu kushindana naye. Macho tu haoni vitu vizuri muda wa miezi kama mitatu. Haleluya. Hauwezi ukashindana naye. Niliwahi safiri na watoto wangu hawa, nilienda nao Malawi. Tunaposafiri, tunasafiri, yani wakati tunaanza maombi. Maombi tu, yani ya kubeba ule mzigo wa nchi tunayoiendea. Maana inajulikana ina vitu vya namna gani. Watu wakishindikana huko wanasema huyu uchawi wake amechukua Malawi, si mnajua eh? Sasa ndio unakwenda kusimama mbele kwamba jamani, Yesu wa Tanzania anaweza kumshusha wa kwenu kumuinua wa kwangu. Unafikiri inakuwaje? Siku 40 mke wangu anioni, watoto wangu anioni. Yaani ninachokuambia kwamba yani na maana ni kwamba yani tunapitana tu hivi. Anachojua huyu ni mume wangu, lakini anachojua yuko kazini. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo sio kafikiri Mungu matendo yake yatakuwa ni ya mchezo huko kuilisha madhabahu. Kwanza tu nimefunga, mke wangu tu anijui muda wa siku 40, alafu tunakwenda kwenye huduma. Unafikiri Mungu anatenda ni kidogo? Lazima Mungu ashughulike. Haleluya. Tulikuwa siku moja tuliimba tu, nikasema leo Mungu ameniambia tunaimba tu. Tunaimba tu, msifanye kazi nyingine yote. Imbeni, tuanzeni kuzunguka uwanja. Nakwambia uwanja ulikuwa umefurika. Yaani mapepo yamelipuka uwanja mzima. Ila tuimba tu. Watoto wangu wote nasema uwezo wa Mungu uko juu yenu. Zungukeni tu uwanja. Kila wanapopita watu wakaanza kuwakimbia. Wanaenda kwa watu wanakimbia, maana wanaona kama haya ni mapepo yamekuja kutoka Tanzania. Kumbe ni Mungu yuko ndani yao. Haleluya. Haleluya. Nini? Gharama ya kuilisha madhabahu. Gharama tu kwanza ya kutafuta tiketi ya huyu mmoja aende na kurudi ale siku 7. Ni gharama. Hiyo si gharama eh? Sasa umeenda na watu 23, tulikuwa 23. 23. 23 nafanya kazi kama unafanya wewe. Niko kuilisha nini? Madhabahu. Nataka Mungu ajibu yale ninayofanya. Kwa hiyo nikikwambia kwamba umepona, aminiki umepona. Nakwambia Mungu wangu namwamini. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo nimeenda nao. Tumekaa siku 8. Tunaondoka mpaka nao wanashangaa. Kila mmoja anajiangalia anajikuta ndio yeye. Namwambia nguvu za Mungu ziko juu yenu. Yaani wanaanza kujikagua, hawaamini. Kila mmoja tunapovuka tu mpakani, kila mmoja alikuwa na nguvu za tofauti. Wao wenyewe wanajishuhudia, wanasema baba hatujielewi. Yaani hata watu wenyewe hawaelewani. Yaani wanajiona ni kama malaika. Yaani hawaelewi. Lakini kuna gharama nyuma yake. Haleluya. Haleluya. Mpaka tunavuka tunaingia, mke wangu anauliza bado hamjavuka tu? Bado hamjavuka tu. Amebeba naye gharama, anajua watoto wangu wako huko. Mmevuka, tukivuka anasema ha, mmevuka ndio. Haleluya. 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 Wakati mwingine unaingia gharama. Mpaka watoto wangu naona wananionea huruma. Najua wananionea ni huruma. Ninakuwa najua. Wananiambia baba saa hii, yani imefika muda wa kunywa chai. Wanachoona baba mule mfukoni hela zimesha, gari zina mafuta. Tumeenda na gari kubwa, nienda na basi kubwa kama hilo hapo, linatosha vitu vyote. Tumebeba na vitu na ngoma hizi tumebeba. Tumezificha mahali tutosha wote kwenye gari na mabegi humo kila kitu. Naendesha mwenyewe, si kwamba labda naendesha mimi mwenyewe. Tumebebana. Nakwambia kulipa gharama. Tumeweka mafuta, imefika mahali tunataka chai, tunapiga simu kwa makili, tunaomba tutumie shilingi 20,000 hapa ili tugawane tunywe chai. Unalipa gharama.
Lakini watu hawawezi kukuelewa. Nakwambia mtu aliyelipa gharama usije ukachukua kiurahisi rahisi. Nyuma ya kitu kizuri kuna gharama. Nakwambia kuilisha madhabahu. Sio somo langu, lakini nataka tu nilikuwa nakufungua tunapowasubiria na wenzetu. Haleluya. Haleluya. Wangapi wanasema nije nije tena? Haleluya. Madam mlango umefunguliwa, nitamwambia tu baba nakuja. Ila nilivyokuwa sijaingia ilikuwa ni kazi, ilikuwa ni gharama. Makanisa wa Rwanda wananifahamu vizuri, wa Forest wananifahamu vizuri, wa kule wapi Shewa wananifahamu vizuri. Pale ndo tulifanya mkutano kabla mvua zianza kunyesha. Siku ile mvua inaanza kunyesha ndo nilikuwa namaliza mkutano. Tuliomba mvua kwanza isinyeshe mpaka tumalize. Tunapoanza tu wingu likaja. Kumbe tulipoweka mkutano ndipo wanapofanyia uganga. Sasa sisi hatuelewi. Tunaweka, kumbe ndipo wanapotaka kusema wameanzaje kuweka pale. Sisi hatuelewi. Tumefunga pale hema, jukwaa tumelifunga, tumemaliza. Hatujui kama ndipo wanapofanyia matambiko. Kwa tunaposema na haribu na kinywa hiki anasema na haribu. Oh. Wanaofanya mkutano huko mwingine kwamba huyu amekuja kuharibu ni nani? Wanasema ni Mwasenga. Nikapeleka na gari yangu ya matangazo, na gari ya matangazo, hata kama nataka ya matangazo ya kuhubiria Injili. Ikawa inatangaza mjini. Mjini, jamani, kuna mtume anaitwa Mtume Asfat yuko hapa. Watu wanakusanyika. Ukisema ni nani? Anasema tangazo, msikie ni nani anayetangazwa. Haleluya. Haleluya. Nataka nikwambie kila kitu kina gharama zake. Umenielewa ninachosema? Kuilisha madhabahu. Sio somo langu. Somo letu la leo nitafundisha kazi ya neema. Kazi ya neema. Kazi ya neema watu wengine hawaelewi. Hata tukisema tushirikiane neema, kwa sababu hajajua uzito uliopo ndani ya neema, anasema maneno tu alafu anamaliza, alafu neema hajaipata. Nataka nikwambie hivi, kuna watu wa aina nyingi. Wako watu waliopungukiwa neema, wako watu waliopata neema. Kuna watu waliopungukiwa neema. Kuna kipindi unaweza ukapungukiwa neema na kuna kipindi unaweza ukapata neema. Lakini wakati umepungukiwa neema, hata ukijaribu kufanya kitu chochote, hata kama ni kwa uzuri wa namna gani, lakini madam umekosa neema, si kitu. Yaani unaonekana unachofanya hamna kitu, kwa sababu hakina nguvu ndani yake. Kitu kinachokupa kufanya vitu kwa urahisi na kwa kusaidiwa ni neema. Kwa kazi ya neema ni kufanya mambo ambayo unaweza ukafanya mambo ambayo yaliwashinda watu wengine, ambayo yaliwashinda watu wengine au ambayo yamewashinda watu wengine, ndo kazi ya neema. Unapofika mwisho ndipo neema inapoingilia kukusaidia kuhakikisha unamaliza. Haleluya. Kwa hiyo kazi ya neema ni kukusaidia kufanikisha mambo, kufanya mambo bila nguvu, bila nguvu zako. Kuna watu wanafanya kazi kwa nguvu sana. Hata jana nilikuwa nafundisha habari za damu ya Yesu, kwamba damu ya Yesu ni silaha ya kwanza na ya mwisho. Lakini hii nakwambia ukikosa neema, nakwambia hivi, unaweza ukashinda baadhi ya vitu, lakini kazi ya neema ni kukusaidia kufanikisha kukupa vitu, kusaidia kufanikisha kukupa mambo, kufanikisha vitu, kuviona hadharani, kuviona vitu viko dhahiri, kuviona vitu viko physical kabisa hivi hapa vimeibuka. Kazi ya neema. Haleluya. Kwa neema inakusaidia kufanya mambo ambayo yaliwashinda watu wengine. Nilimwombaga Mungu, naomba neema ya kufanya mambo ambayo yaliwashinda watu wengine. Si hapa tu, hata ndani ya kanisa langu mimi ambapo nilipo, kwamba mimi nataka kufanya mambo ambayo wengine hawajawahi kuyafanya, ambayo wanayaogopa, ambayo yanawatisha. Ndio kazi ya neema. Haleluya. Kwa hiyo ukikaa mahali, nitakufunulia vizuri upate kunielewa. Kazi ya neema, yani neema nikufundishe, ina kazi nyingi sana. Nataka nikufundishe vizuri na nikupe mfano wa watu ambao walipata neema. Watu waliopata neema, ukisoma kitabu cha Esther, ukisoma kitabu cha Esther, Esther 2 mstari wa 17, mfalme akampenda Esther Kuliko wanawake wote, naye akapata neema na kibali machoni pake kuliko mabikira wote. Basi akamtia taji ya kifalme kichwani pake, akamfanya awe malkia badala ya Vashti. Esther akapata neema. Wakati neema bado haijamshukia Esther, walikuwa Wayahudi wote wamechukiwa kwa sababu ya kukosa neema. Lakini Esther akapata neema baada ya kuomba neema, akapata neema, akasema hivi, yani aliona ndani yake amepata amani kwamba hata nikienda tu. Na ukitaka kufanikiwa kitu, tangulia kukipata kwanza kabla hujakifikia. Yaani ukitaka kufanikiwa kitu, tangulia kuona unacho mkononi kabla haujakifikia. Nitakufundisha siku nyingine. Nataka nikwambie hivi. Kwa hiyo huyu aliona kwamba amepata kibali. Alijiona nafsini mwake kwamba mimi nimekubalika, mimi nimepata neema. Kwa hiyo ni sawa sawa hata kama unakwenda kufungua duka, yaani unaona kabisa kwamba nimeuza kiasi fulani, hata kama hujauza. Haleluya. Unaona vitu kabisa umevipata. Unaanza kulima, unaona vitu kabisa ninavyo, vitu fulani, vitu fulani, bado hata kabla hujatia mbegu ardhini. Haleluya. Kwa hiyo huyu Esther aliona kabisa amepata kibali, akasema sasa nataka nikaingie kwa mfalme kinyume cha utaratibu, naomba niende. Haleluya. Kwa hiyo aliona neema ndani yake. Haleluya. Kwa hiyo alivyoenda akachaguliwa, akaonekana ni mzuri, akaonekana anafaa, akaonekana ana uwezo wa kufanya kazi na yule mfalme. Nini kilichofanya apate kibali? Ni neema. Haleluya. Na kuonesha kazi ya neema. Kazi ya neema inakupa nafasi. Neema inakupa nafasi. Inakupa nafasi ya kujua mambo mengine kabla wengine hawajaona. Yaani inakupa nafasi ya kujua mambo mengine kabla wengine hawajaona. Unajua mambo kabla, unaona kabla, unakuwa na vitu ambavyo wengine hawavioni. Haleluya. Ukisoma kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo 6 mstari wa 8. 6 mstari ule wa 8. Nataka tunavyoelekea huko. 6 mstari wa 8. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Wacha niseme tu hapo afu nikufafanulie vizuri. Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Nuhu kabla gharika halijatokea, Nuhu alipata taarifa mapema kwamba mbeleni kuna gharika litatokea. Pamoja na kwamba mnaona hapa hapana mvua, ni nchi kavu, hapana bahari wala hapana ziwa, na aliko mbali, haliko hapa. Akasema hapa kuna kipindi mvua itanyesha, lakini sio mvua njema, ni kwa sababu ya dhambi tulio nayo. Haleluya. Kwa hiyo basi tuendelee kujitakasa na tutengeneze safina. Watu wakasema Nuhu amechanganyikiwa huyu. Kumbe Nuhu amepata neema. Wanapofikiri umechanganyikiwa, kumbe umepata neema. Niko hapa, sio kwamba nimechanganyikiwa, nimepata neema. Uko hapa hujachanganyikiwa, umepata ni neema. Nuhu alipokuwa anawaambia watu jamani tutengeneze safina, wakasema huyu Nuhu, hivi safina tutatengenezeje nchi kavu? Yaani kwanza hatujawahi sikia mvua inanyesha. Hatuko na bahari hapa. Hatujawahi sikia kwamba maji yamejaa tangu kuzaliwa. Wababu wanamshangaa wenye miaka 100 kwamba Nuhu umechanganyikiwa wewe. Hatujawahi kuona eti yani kitu kianze kuelea katika hii hali tulio nayo. Haleluya. Haleluya. Kumbe Nuhu ameona kabla. Kwa hiyo neema, Biblia inasema Nuhu akapata neema. Ile neema ilimjulisha mambo kabla, akajenga ile meli, ile safina kabla mvua haijaanza. Siku ilipofika mvua inanyesha, wakafikiri ni utani. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, mvua inanyesha, siku ya tano, siku ya sita. Biblia inasema Mungu akafungulia chemichemi za chini, hapa pana maji, akafungulia mvua, wanafikiri inanyesha, kumbe imefungulia na koki za chini zinatoa maji. Mwenye nchi yeye akiamua kukutuni ni siku moja tu naondoka duniani. Haleluya. Akiamua kufungulia maji kule mbinguni inajaa yote hii. Haleluya. Naye nataka tujiazali, tunapokuwa tuko hapa tunafunuliwa maarifa na maarifa, lakini nia yetu ni kukufikisha mbinguni.
Nia yetu ni kukufikisha mbinguni, kwamba tunahakikisha unafika ukiwa hujachoka, ukiwa na mafuta, ukiwa kabisa na ushuhuda kwamba mwendo nimeumaliza. Kama mtumishi wa Mungu Paulo, nikisoma kile kitabu yani huwa ananitia shauku sana. Anamwambia Timotheo, mwanangu, uzee umeshaingia sasa, naona mwendo wangu, naona nguvu zangu sasa zimefika mahali ambapo nitaka nikuachie kazi. Anasema vita nimevipiga, kama ni injili nimeihubiri, kama ni kufungwa nimefungwa, kama ni kupigwa nimepigwa, kudharauliwa nimedharauliwa, kukanya nimekanya, kulia nimelia, nimewaambia watu kwa namna yoyote Mungu aliyokuwa amenipa kuhakikisha injili inawafikia, lakini mwendo nimeumaliza. Haleluya. Uwe na mahali pa kumwambia Mungu, mwendo nimeumaliza, vita nimevipiga. Haleluya. Haleluya. Kazi ya neema inakutambulisha. Mwanzo 3 mstari ule, Mwanzo 39 mstari wa 4. Mwanzo 39 mstari wa 4. Mwanzo 39 mstari wa 4. Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia naye akamweka awe msimamizi nyumba yake na yote yaliyomo akayaweka mikononi mwake. Lakini tunaona alipata nini? Neema. Neema ile ilikuwa na Yusufu. Neema ilikuwa na Yusufu kila mahali alipokwenda alikuwa anafanikiwa. Nyumba ya huyu mtumishi ilifanikiwa kwa sababu ya Yusufu. Ukirudi pale nyuma anakuambia nyumba yake ikastawi sana pamoja na mashamba yake kwa sababu ya ile neema iliyokuwa juu yake. Kwa hiyo ukipata neema, nyumba yako inafanikiwa na mashamba yako. Ukipata neema. Ikiwa umekosa neema, hata ungeunga mbolea shambani, utakuta shamba linagoma. Nini? Neema haipo. Kwa hiyo neema ndio tutakayoomba leo. Haleluya. Ninakwenda mbele zaidi ili upate kunielewa. Nataka nikufundishe vizuri hilo eneo ili unapoambiwa tushirikiane neema, yani itafute kwa kiu na kwamba hii neema nikiikosa hii. Kuna watu kabla hata hawajaombewa neema utakuta wanatoka, wanabeba vikoba vyao, wanatoka, wanaondoka. Neema. Ndio maana utakuta mtu aliyekosa neema hawezi akafanana na mtu mwingine. Kuna watu wamekosa neema. Napokuambia kukosa neema, neema inakufundisha kuongea, neema inakufundisha kutembea, neema inakufundisha kufanya kazi, neema inakufundisha kukataa ubaya, neema inakufundisha kila kitu. Kuna watu waliokosa neema, yani hajui hapa yuko mama, hajui hapa yuko baba, hajui hapa yuko mtoto wangu, hajui. Yani neema inakufundisha kwamba nilipo hapa niko mahali kwa watu wa kabila tofauti tofauti, nilipo hapa niko mahali palipo na wazazi wangu. Neema inakufundisha kukaa na watu wa kila namna. Kwa hiyo neema, mtoto wako akikosa, utasikia tu kama mtoto wako umesikia huko ameharibu nini, amekosa neema. Haleluya. Kwa hiyo hata mwanamke ndani akikosa neema, yani kwa sababu ameikosa neema, anaweza kaguswa tu na mwanaume hivi, yani saa nyingine hata alikuwa anamjaribisha tu, wewe umenisikia, amenipiga, amenipiga mimi, umesikia majirani, nini? Amekosa neema. Si neema inakufundisha? Haleluya. Kwa kikundi tu kadogo, yani utakuta tu watu wamekosa neema, wanatafuta kanjia kakupitishia jambo ili mambo yaharibike. Hao wamekosa neema. Neema ya Mungu ikiwa juu yako inahakikisha unafanya kitu chenye wakili, chenye kiko bora. Kama Daudi alionekana yuko bora kuliko watu watataka. Daniel alionekana na akili bora kuliko wasomi, kuliko maprofesa, kwa sababu ya ile neema iliyokuwa ndani yake. Alionekana yuko bora kuliko wasomi wote. Haleluya. Nini neema? Soma kitabu cha Kazi ya Neema ujue vizuri. Waebrania 4 mstari ule wa 16. Kazi ya neema inakusaidia wakati wa mahitaji. Andika hivyo hivyo, inakusaidia wakati wa mahitaji. Kwa neema ikiwa juu yako, neema ikiwa juu ya watoto wako, Hata kama watoto wako wako kule Shinyanga, simu yako haipatikani hapa. Watoto wako shule imefunga, saa imefika na wewe umesahau. Watoto wako utakuta tu wamefika nyumbani kwa sababu ile neema iliyoko ndani yao. Yaani hata kule atatokea mtu wa kuachilia msaada kwao kwa sababu neema iko juu yao. Yaani mtu atamuuliza tu, mwanangu, nimekuwa nimeshika begi, unakwenda wapi? Ninakwenda huko Mbeya. Unaenda kuishia wapi? Anakuambia panda kwenye gari, chakula ni cha kwangu, kila kitu ni cha kwangu, utakisha unafika nyumbani. Neema ya Bwana ni kuhakikisha inakufanikisha hata kama hauna taarifa. Utakuta mtoto yuko mlangoni anaingia. Haleluya. Unasema mwanangu umefikaje? Anasema mama tulia nikuhadisie. Nilipokuwa natafuta simu yako haipatikani, akatokea mtu mmoja akaniuliza unaenda wapi? Nilipomwambia akasema mwanangu kaa hapa, ndio mimi niko hapa. Nimekula vya kwake njiani, nimefanikisha kila kitu. Haleluya. Kuna mtu mmoja akawa ananihadisia anasema hivi, usinione niko hapa. Nikikupa historia ya maisha yangu, nilikuwa natoa ushuhuda kwenye gari. Tukawa tumekaa naye, akasema sasa nikwambie. Alikuwa amenipa lift, mimi nimepanda kwenye gari yake, nilikuwa naenda Dar es Salaam. Haleluya. Akaniambia usinione niko hapa, yeye ni hawa wanaochaguliwa na rais wa nani wanaitwa kina nani? Wa mtendaji, alafu kuna mwingine nani? Wanaochaguliwa tu na rais. Yeye yuko Sumbawanga. Sasa akawa anaenda Dar es Salaam, mimi nikasimamisha gari Mbalizi, akanipa lift naenda Dar es Salaam. Nakwambia hayo yote ni mambo ya neema. Yaani unajua ukiwa na neema kinatokea tu kitu, yani hata kama unajaribisha tu unakuta hiki hapa. Akaanza kunielezea, anasema usinione hapa, nikupe historia ya maisha yangu. Anasema siku moja alikuwa wako chuo kikuu, walikuwa chuo Dodoma. Sasa akamuona mtoto mmoja, matapeli wanataka kumtapeli. Kazi ya neema. Matapeli wanataka kumtapeli, wanataka kumuingiza mjini, wanataka kumpa nani awe kama anaingiza hela benki, kumbe zile hela wanaingiza ni kwao. Haleluya. Sasa yeye kwa sababu ametangulia pale chuoni, alivyomuona akamchukua. Yeye huku kwao alikuwa ni mtoto wa mwanajeshi, sio kwa mwanajeshi mwenye maisha mazuri sana. Naye mwanajeshi mwenye kupambana. Yeye kule maisha yake yalikuwa magumu magumu, pamoja na kwamba baba yake ni mwanajeshi. Akaenda kumsaidia yule binti. Alipomsaidia yule binti, aliposaidiwa akamchukua akaenda naye anakoishi kwenye chumba cha kupanga. Lakini yule ana fedha nyingi, wazazi wake wana fedha. Yeye walimwambia ukifika pale utaenda hostel nini kila kitu, yani kwa gharama. Akaenda naye kukaa naye kwenye nyumba yake kwamba kesho utakapopata unafuu wa kutuliza akili yako ndipo uende wapi? Hosteli. Neema ilishuka kwa ajili ya yule binti hajatapeliwa. Ameenda kule. Yule binti akampigia simu mama yake kwamba mama, nilipotaka kutapeliwa kuna dada moja lakini anaishi kwenye chumba cha kupanga, yani maisha yake ni cha dishi badilisha nini, na yani mnaishi maisha ya kimjini kweli kweli. Lakini ndiye aliyeniokoa mama, unasemaje? Akasema mwanangu, nawasha gari sasa hivi kutoka aliko, nataka nije nimuone huyo binti aliyekusaidia, na wewe nije nione afu nikuwekee vizuri chumba utakachokaa. Haleluya, kazi ya neema. Yule dada amekaa pale anashangaa kuna mama anakuja na gari yake nzuri. Amekaa, baada ya siku mbili akafika, akasema yuko hapa? Akasema mama huyu hapa. Yule akamtafutia chumba, akamlipia miaka yote atakayokaa pale cha kwake na yule cha kwake. Akasema ada yote nitalipa mimi, mwambie baba yako, mwambie naweza kwamba ada yote nitashughulika mimi, wala asihangaike kitu chochote. Wazazi wako wewe uambie tu waje waone unapoishi. Haleluya. Akawa anashuhudia kazi ya nini? Ya neema. Nakwambia hiyo neema iwe juu yako katika jina la Yesu, na iwe juu ya watoto wako kwa jina la Yesu. Kazi ya neema inakusaidia wakati wa mahitaji. Soma kitabu cha Waebrania. Waebrania 6 mstari wa 10 na nataka nikwambie ni neno lile linalojifunza kila siku, lakini limekuja na upako mwingine. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo nataka nikwambie, unapoombea watoto wako, ombea neema. Tutaomba hapa neema ishuke juu yao, ili mahali popote walipata simu yako isipopatikana ukute wanaingia mlangoni. Haleluya. Haleluya. Wanapotaka majambazi kukuteka, neema ishuke. Wanapotaka kuja kukuibia, neema ishuke. Wanapotaka kuja kukuvamia, neema ishuke. Inashuka tu neema ya sintofahamu kwamba sijui inatokea wapi. Unajikuta tu umeshinda. Hata wewe unajikuta uelewelewi, kwa sababu yuko Mungu ambaye anavyo hivyo vitu vyote. Haleluya. Waebrania 4 mstari ule wa 16, Biblia inasema hivi. Biblia inasema, basi na tukikaribia kiti cha neema, kiti cha neema kwa ajili Kwa ujasiri ili tupewe neema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Ndio kazi ya neema. Tukikaribia kiti cha neema ili tupate kupewa na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Unaona kazi ya neema hiyo huko nimefafanua vizuri. Nataka nikwambie tusonge mbele zaidi ili tunapofika zile dakika za maombi uwe na nguvu ya kuomba, kuona kitu kumbe ambacho ulikuwa unaomba vitu vingine. Tunaombaga vitu. Yaani kuna kitu kilichobeba complete ya vitu vingi ambacho yani unakuwa, yani inakuwa inamaliza vitu vyote. Unaweza ukaomba neema ikakusaidia kupata vitu vingi sana, lakini viko ndani ya neema. Haleluya. Neema hiyo ukisimamia na ile damu tuliyojifunza jana, ukikaa na kwambia hivi, damu ni silaha ya kukufungulia milango na njia na kuondoa vizuizi, na ni damu ni ya ulinzi. Lakini unaweza ukawa na ulinzi, lakini kuna neema inatakiwa bado anze kuona vitu hivi, vitu viwe vinatokea kwako. Haleluya. Haleluya. Kitabu cha Tito 2:11. Sasa hapo tutadumu sana hapo ili nikufafanulie uone kazi ya neema. Haleluya. Haleluya. Kabla sijasoma hiyo Tito, nisome hiyo Ebrania 12 mstari wa 15 ili tuendane vizuri pale kwenye kitabu cha Tito. Waebrania 12 mstari ule wa 15. Biblia inasema hivi: mkiangalia sana mtu asipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua na watu wengi, wakatiwa unajisi kwa hilo. Angalia sana mtu asipungukiwe neema. Mtu akipungukiwa neema, hata akiingia kwenye kikundi anasumbua. Akipungukiwa neema, yaani sasa hivi ndio uanze kuwajua watu waliopungukiwa neema. Yaani unajua huyu amepungukiwa ni neema huyu. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu ya kupungukiwa neema, mtu akiingia mahali anaweza kawa yani anawasumbua watu wengine. Akipungukiwa neema, mtu anakuwa na uchungu. Ule uchungu unaanza kuwasumbua wengine. Hata kama ameumizwa kule Sumbawanga, ameingia sala, anaanza kuwasumbua na watu wengine huko, kumbe ni ule uchungu. Amekosa neema kwa anatembea na ule uchungu wake. Anafika kwa watoto, ule uchungu unafanya kazi. Anafika kazini, shuleni, watoto wanapata shida. Kumbe ana uchungu kwa sababu amepungukiwa neema. Neema inamfundisha, inataka ujue mipaka. Sasa anaingia kanisani, ile neema ikusaidie. Unaingia mahali ya hekima, neema ya Mungu inakusaidia. Hauwezi ukawasumbua watu wengine. Maana nasema ule uchungu, shina la uchungu lisije likawasumbua na watu wengine. Lakini sasa kwa sababu ya kupungukiwa neema, mwingine yani anasumbua ndani kwa sababu ya ule uchungu aliopata mahali pengine, amepungukiwa neema. Haleluya. Kuna watu wamepungukiwa neema, yani hata hajui hapa nataka niongee na wakina baba, amepungukiwa neema, hajui hapa niko mahali gani. Neema inakutengeneza, unafanya vitu ambavyo vinakubalika. Haufanyi vitu ovyo ovyo, umejawa neema. Wote waliojawa na neema walifanya vitu vya kutisha. Hata neema inakusaidia kufanya miujiza, ishara na maajabu ambavyo wengine hawawezi kufanya. Umejawa neema. Biblia inasema kina Stefano walijawa neema. Alipojawa neema Stefano alikuwa akisema, wanasema sauti ilikuwa inawachoma watu kwa sababu ile neema iliyokuwa ndani yake. Yaani mioyo ya watu inachomwa. Akisema Stefano, mioyo ya watu inachomwa kwa sababu ya ile neema iliyokuwa. Kwa ukiwa na neema, sauti yako inawachoma watu. Vitu vilivyo viovu vinachomwa na vinaondoka. Nini? Ile neema ulionayo. Ukionekana mtu aliye na neema, unatoka unaingia mlangoni pale unasema, jamani anaingia mama Hadija sasa naomba hayo tulikuwa tunaongea, tulikuwa tumepungukiwa neema, amekuja mtu aliye na neema, amejawa neema, haya hayataweza kuchanganyikana na yeye, hata tuelewa. Nini? Umejawa neema. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu kuna historia, kuna stori za watu waliokosa neema na kuna kujadili kwa watu waliokosa neema kwamba hawa ni kwa sababu ya kukosa neema ndio maana wana hiki kikao. Nilikwambia mtu akisema mwanze kuzungumza mambo yasiyofaa, akisema njoo tukae, mwambie Bwana tuombe kwanza, tumwite Mungu kwanza. Tukishamwita Mungu kwanza ndipo tuendelee na hili zoezi. Uone kama mtaendelea.
Akisema nataka tuanze kumteta mtu fulani yule, ndoa yake si unajua umeona inavyokwenda inavyoyumba, kwa sababu amekosa neema, anaanza kujadili watu wengine. Wewe mwambie Bwana, kwa ajili ya ndoa yule tunaomba tuombe kwanza ili tuijadili vizuri, atakimbia. Haleluya. Haleluya, haleluya. Sasa wapo waliokosa neema, anasema njoo tukae vizuri. Amekosa naye neema. Aliyekosa neema na aliyekosa neema wamekutana. Wanaanza kujadili kweli. Wamekosa neema. Haleluya. Hebu mwangalie mwenzako mwambie umeipata neema wewe? Sema nimeipata kwa jina la Yesu. Sasa ndo tunaenda kwa Tito ambapo ndipo tutakapodumu, tutakapoingilia mpaka kuomba. Tito 2 mstari wa 11. One kazi ya neema sasa hapo. Unajua kuna watu wanasoma lakini kuna vitu anakuwa hajafunuliwa. Tito 2 mstari wa 11. Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Kazi ya neema ni kukuokoa, iwaokoayo wanadamu wote. Kwa hiyo kazi ya neema, ukiipokea neema inaokoa watoto wako, inaokoa familia, inaokoa nyumba. Kwa sababu hii neema ni ya Yesu Kristo mwenyewe. Ni neema ya Yesu Kristo. Ukiipata neema inaokoa, kazi yake inaokoa. Yaani unapotaka kushindwa tu inakubeba, inaondoa madhaifu, inakuokoa, inakusafisha, inakupeleka juu. Ndio kazi ya neema. Unataka kushindwa kusomesha mtoto, unalipa, unaunga unga, unaunga unga, unashangaa mtoto kwa chuo kikuu. Kazi ya neema. Unapotaka kulima unahangaika, unahangaika, ukiwa na neema hata ungejijaribu tu unaokota mbolea za kokota umo za majarani umo, we unaunga, unakuta shamba limestawi kuliko wanaounga zile original. Nini? Neema iko juu yako. Haleluya. Ndio kazi ya neema, inakuokoa. Hata kama ujara vitu vya kitaalamu, lakini wako wanakula vya kitaalamu vya kitaalamu, lakini kwa kuwa wamekosa neema, mniletee kuku, mniletee maziwa, naye anashindwa kula, mniletee uji, nini? Neema haipo hapo. Lakini wewe unakula hata ambavyo havijapimwa, upo hapa, umeipata neema. Wewe hata kama, yani hata kama unataka kuomba kitu, neema ya Mungu ikiwa juu yako, jamani, nataka nifahamu, unajaribisha tu kitu kinafanikiwa. Sema naomba neema kwa jina la Yesu. Naomba neema iwe juu yangu. Naomba neema kwa jina la Yesu. Naomba neema kwenye familia yangu. Naomba neema kwenye ndoa yangu. Naomba neema kwa wazazi wangu. Naomba neema kwenye kanisa langu. Naomba neema ya Bwana. Anasema nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia. Neema inakufundisha kukataa ubaya na tamaa za dunia. Watu waliokosa neema, akipita mweupe wa kwangu, yakipita mawakisi ya kwangu, yakipita mawigi ya kwangu, ikipita viatu vya hapa vya kwangu, mabuti ya kwangu, yakipita mabukta ya kwangu, sio ya kwake, masuruali majinsi ya umi, mifuko ya kwangu, makoti mengine marefu mpaka umu ya kwangu. Amekosa neema huyo. Yakipita yale manguo mengine analiona tu kwenye video, anaenda kuangalia kuna nguo fulani hivi imetoka. Yaani amekosa sinema. Kuna nguo aliona kwenye video anatafuta hivi nguo fulani haijatoka nini? Si amekosa neema huyo. Haleluya, haleluya. Wewe unayo neema, unajua hii nguo ni ya mwanaume. Unajua hii nguo hii sio ya kuvaa wakati wowote, ni ya kuvaa usiku nikiwa na mume wangu au tukiwa mahali watoto hawaingii. Unajua wewe umepata neema. Sasa kwa kukosa neema, nguo za kulalia watu wanazunguka nazo huko nje. Unayenitazama huko lakini na unayenisikiliza. Yaani nguo za kulalia umetoka nazo nje, umekosa neema. Nguo zingine za kuvaa za kumvalia mke wako au mume wako umevaa tu popote kwa sababu ya kukosa neema. Kwa sababu ya kukosa neema unauliza nguo hata dukani zingine zimechanika. Nguo mimi dukani nazionaga nguo zimechanika kabisa, imechanika humu unaonekana ndani. Mwanamke anaenda kuuliza nguo iliyochanika humu ataonyesha mapaja watu. Umekosa neema dada, nakwambia. Na wewe mwingine ni mke wa mtu, umekosa neema. Unaenda kuulizia nguo zilizochanika, si ni kukosa neema? Macho hata haya kawaida tu, haya sio ya rohoni, haya hayaoni. Si ni kukosa neema jamani? Si ni kukosa neema jamani? Sema naomba neema ya Bwana. Naomba neema ya Bwana. Naomba neema ya Bwana. Naomba neema ya Yesu iwe juu ya maisha yangu.
Naomba nipewe neema itakayo kwa Mungu Baba juu ya maisha yangu. Naomba neema itakayonisaidia wakati wa mahitaji kwa jina la Yesu. Mtu akikosa neema haleluya. Mtu akikosa neema anakuwa hana kiasi. Yaani anakuwa hana kiasi. Naposema hana kiasi, anakuwa anafanya mambo hata ambayo watu wanashangaa, sio kwa kushangaa kwa mabadiliko ya uzuri, yani kwa ufujaji wa vitu, kwa uharibifu. Yaani watu wakikosa neema, nimekwambia hivi, mtu akikosa neema, yani ndani ya nyumba ana skrini tu nzuri ambayo anaangalia siku zote. Anakuja mtu anayembadilisha anamwambia, we unaangalia leo hii mpaka skrini hizi haya maskrini maredio ya zamani haya. He? Anabadilisha akili hapo hapo kwa sababu ameikosa neema. Anaenda anakopa, anaenda kununua kideo. Skrini ile wanaita nini? Flat. Mimi nawaambia nyumbani kwangu sina ile. Ninayo ile ya zamani. Mke wangu Mungu atakaposema nitaweka. Haleluya. Watoto wangu wanalala tu vizuri, wanakula vizuri, wana nyumba nzuri. Video wanaangalia, taarifa wanazo, kila kitu. Eti nianze kwenda kufunga. Neema, ukikosa neema, watoto watakwambia mama, tunataka tufungiwe skrini chumbani kwetu. Unaenda unanunua, unafunga. Na mwingine wale wa kiume, na sisi tufungie, unaenda unanunua. Umekosa ni neema. Mambo mengine ya kuigaiga, wewe watoto wako watakuachia ile nyumba, akioa akiolewa litakuwa la kwako peke yako. Haleluya. Upigage na mahesabu mengine. Ile skrini wanaodai wa kisasa wakiolewa wakioa, mimi watoto wangu najua wataoa, wataolewa, nyumba wataniachia. Maskrini nitapeleka wapi hayo wanaotaka kisasa? Iachage ile ile wakanunuage kwao huko. Haleluya. Haleluya. Kwa kupungukiwa neema unafunga safari, nipe skrini hiyo. Hey, watoto wamenicheka wewe, nafikiri kwa kuwa umepungukiwa na neema, umekubaliana na waliopungukiwa na neema, na wewe umepungukiwa na neema, unaenda kufanya matokeo yake 250,000 ya kwenda kununua gunia ngapi za mahindi, wewe umeenda kufanya nini? Kupeleka kwenye kideo. Umepokosa neema. Haleluya. Sema naomba neema. Naomba neema. Naomba neema jioni ya leo. Naomba neema ya kunisaidia kushinda vita katika maisha yangu kwa jina la Yesu. Anakwambia nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za dunia. Ukienda 13, wacha tuishie hapo kwanza, tucheze hapa hapa kwenye 12. Anasema ili kukataza tamaa za kidunia tupate kuishi kwa kiasi. Sikia kazi ya neema na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Ulimwengu wa sasa usipokuwa na neema umekwisha. Nimekuambia kuna wababa wanavaa nguo za kike, wanasuka nywele. Amepungukiwa na neema. Yaani kwa sababu ile neema na kukataza tamaa za dunia. Yaani mtu inafika kiasi cha kwamba anatamani kuwa na nywele za kusuka. Yaani anasuka nywele, mwanaume anatoboa masikio nini? Amekosa neema. Mtu aliye na neema, watoto wake wana neema. Wakiona mwanaume ametoboa masikio wanaona kama kinyaa, kwa sababu anaona hii ni aibu kabisa. Hata kwenye Biblia kuna mahali tumesoma tumekuta wanaume walitoboa masikio, wanawake walitoboa masikio kabisa, kwa sababu tunasikia hata pua wanatoboa. Kwenye Biblia ipo, kwa sababu wanasema alipowaita akachukua vile vikuku walikuwa wameweka kwenye nini, kwenye pua zao na kwenye masikio zao, wakachukua wakaviponda ponda, wakachoma, wakatengeneza dhahabu. Walikuwa wakitengeneza vitu vingine kwa ajili ya madhabahu zingine, lakini huko nisiende huko. Nataka kukwambia kwamba mwanaume unayetoboa masikio umepungukiwa neema, unayesuka nywele umepungukiwa neema, mwanaume unayevaa sketi umepungukiwa na neema, na wewe unayejiungaunga tu na kitu chochote umepungukiwa na neema. Kwa sababu mwanaume anajua vazi la mwanaume, mwanamke anajua vazi la mwanamke, mwanamke anajua huyu ni mume wangu, mwanamke anajua huyu mwanaume, huyu ni mke wangu, huyu sio mke wangu. Anajua huyu ni mtoto wangu, huyu sio mtoto wangu. Anajua aliye na neema. Haleluya. Kwa hiyo neema mtoto akipungukiwa, kwa sababu hii inamfundisha kukataa ubaya Wa kila namna. Neema ikiwa juu ya mtoto wako, hata akiwa Dodoma we haupo, anaikataa dhambi. Hata kama yuko kule Arusha, wewe mama haupo, juu yake anakataa dhambi, anakataa kuanguka, anakataa mambo ya ulimwengu. Anajua saa ni ya kumwita Bwana ninapokutana na haya. Neema inamfundisha kufanya vita ili ashinde katika dhambi anayopitia. Kazi ya neema. Kwa neema ikikaa ndani ya kanisa, unakuta watu wana umoja, watu wana upendo, maana wamejawa na neema. Kama wanafunzi wa Yesu walipokuwa na neema, walikuwa wakila pamoja, wakiuza vitu vyao, wakiona wagonjwa, wakimega mkate siku kwa siku. Lakini mtumishi wa Mungu Hanania akakosa neema. Alipouza vitu akasema, hivi vitu na mke wake Safira, hivi vitu tusivipeleke. Nini? Amepungukiwa na neema. Neema ilipopungua kwao, wakafa wote wawili. Nataka upokee neema kwa jina la Yesu aliye hai. Sema, naomba neema, naomba neema, naomba neema, naomba kujawa na neema. Familia yangu naomba neema, kanisa langu naomba neema kwa jina la Yesu. Naomba neema kwenye biashara yangu, naomba neema kwenye huduma yangu, naomba neema kwa wachungaji wangu, naomba neema kwenye nchi yangu, naomba neema kwenye serikali yangu, naomba neema kwa wanafunzi shuleni, naomba neema, naomba neema ishuke vyuoni, naomba neema huko mashuleni, naomba neema kwenye makanisa, naomba neema kwa watumishi, naomba neema kwa wahubiri, kwa waimbaji, naomba neema kwa wachungaji, naomba neema kwa manabii, kwa mitume, naomba neema ndani ya nchi yangu, naomba neema ndani ya nchi yangu, naomba neema kwa viongozi wangu, naomba neema, naomba neema, naomba neema ndani ya kanisa hili, naomba neema ndani ya kanisa hili, naomba neema kwenye maisha yangu, naomba neema maisha yangu yote, kwenye uzao wangu, kwenye uzao wangu, naomba neema kwa wazazi wangu, kwa watoto wangu, kwa ndugu zangu, kwa wazazi wangu, kwenye familia yangu, kila nyumbani kwangu, kila mahali popote, naomba neema, nipewe neema, nipate neema, mimi na watoto wangu, mimi na watumishi wangu, wakati wa mahitaji. Naomba neema iwe juu yangu, juu ya familia yangu, juu ya ndoa yangu, juu ya watoto wangu. Naomba usimame, naomba usimame. Neema ya Mungu ikiwa juu yako, hata magonjwa hayasogelei, maana ulinzi wa damu tumeipata jana. Neema ya Mungu idhihirishe mambo yako yaonekane. Naomba neema iwe juu yako, na uombe neema. Watoto wako wakiwa na neema, neema ikiwa kwako, hata watu wanapishana nyumbani kwako. Neema ikiwa juu yako, ukisema hakuna wa kupinga. Neema ikiwa juu yako, hata ukitaka kushinda watu wanainuka kukusaidia. Neema ikiwa juu yako, ukitaka hata kama unauliza uliza tu watu wanatokea. Hiyo ndo kazi ya neema. Neema iwe juu yako baba, iwe juu yako mama. Neema iwe juu ya hili kanisa. Hata mahali watu wao wanang'ang'aniana kama kanisa lile, maana watu wakiingia wanapona, watu wakiingia wanabarikiwa, watu wakiingia wanamuona Mungu, watu wakiingia watu wanaona kutoka, watu wanaona wakioa na kuolewa, watu wakiingia wanaona ndoa zimetulia, watu wakiingia wagonjwa wanapona, watu wakiingia watu wanajua kumtolea Mungu, watu wakiingia wanajua huyu ni Bwana, watu wakiingia wanaanza kuona watu walio wabaya, watu wanaanza kuona mambo kabla hayajafika. Neema ikiingia, hata watu wakiingia hapa wanaona Mungu yuko katika hii madhabahu, wanaona kwamba huyu ni Mungu, huyu sio Mungu. Watu wanapewa macho, watu wanapewa macho. Haleluya, haleluya. Kila mmoja aombe neema. Unajua ni wapi watoto wako wamepungukiwa neema sehemu gani? Hii ulevi unaojaa kwenye nyumba nini? Neema ya Bwana ingilie kati.
Watoto wako yani wanakwenda huko na wamechanganyikiwa, neema ya Bwana iwavamie. Tunapoomba tu neema iwavamie jioni hii hii, imvamie mume wako jioni hii hii, imvamie mtoto wako wa kike wa kiume, hata huko aliko anamsumbua mume wa mtu, anamsumbua mke wa mtu, anasumbua. Yani neema ya Bwana iingie. Ikiingia neema ya Bwana, hata huko soko unalotumia, neema ya Bwana ishuke. Ikivuruga mipango ya adui, neema ya Bwana ishuke. Unapojaribisha kuuza, uuze maradufu. Unapojaribu kufungua, ujaze maradufu. Neema ya Bwana ifunike hata vitu vilivyokuwa vimechafuliwa vyote vianze kung'aa kwa neema ile ambayo tunakwenda kuiachilia. Na Mungu anatazama kiu ulio nayo. Neema ya Bwana iwe juu yako. Ukipata neema, yani unaonekana hata kama uko umejificha, wanakutafuta, yuko wapi, yuko wapi, yuko wapi? Nini? Neema iko juu yako. Neema kazi yake yani ni kufanikisha. Unatafutwa siku nzima hujaonekana, wanakisha wanakupata kesho, maana wewe tu ndo neema iko kwako. Haleluya! Kwa hiyo unaenda kuomba neema ya Bwana iwe juu yako na kujaza, ili unapoomba unaangalia ni wapi nahitaji neema. Haleluya! Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, tunakikaribia kiti cha rehema ili tupewe neema. Tunaomba tupewe neema jioni ya leo. Tumeona Yesu, tulikuwa tumepungukiwa, hatukujua kazi ya neema. Jioni ya leo tumejua kazi ya neema. Tumeona tulikuwa tumepungukiwa, tumeona tumepungua. Jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo, kwa damu ya agano, kwa damu ya agano, kwa damu ya agano, jioni ya leo tunakuomba likumbuke agano lako. Tunapokuomba usinyamaze kimya, usinyamaze, usinyamaze. Naomba neema sasa jioni ya leo, naomba neema katika madhabahu hii, ndani ya kanisa hili. Tunaomba neema juu ya ndoa zetu, tunaomba neema juu ya wazazi wetu, juu ya uzao wetu, juu ya mabinti zetu, juu ya nchi yetu. Tunaomba neema kwenye milango ya uchumi, tunaomba neema kwenye uzao wetu, kwenye biashara zetu, kwenye mashamba yetu, kwenye mifugo yetu, kwenye afya zetu. Tunaomba neema juu ya maamuzi yetu, juu ya maamuzi yetu. Tunaomba neema, tunaomba neema, tunaomba neema juu ya watu ambao umewainua ili kutuvusha, ambao umewainua ili kushinda vita. Tunaomba neema, tunaomba neema ya kufanikiwa. Tunaomba neema itakayotusaidia wakati wa mahitaji. Tunapotaka kushindwa, tunaomba neema yako. Tunapotaka kushindwa, tunaomba neema yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunaomba neema yako, tunaomba neema, tunaomba neema juu ya maisha yetu. Tunaomba neema iwe juu yetu. Tunaomba Bwana Yesu, tunaomba tupewe neema itakayotusaidia maisha yetu yote. Tunaomba neema itakayotusaidia kukataa kila ubaya juu ya maisha yetu. Tunaomba neema itakayotusaidia wakati wa mahitaji. Pazie Mungu mwenye sauti. Wewe unajua ni wapi unataka neema. Mungu wangu aliyetazama yule binti anahitaji neema, naomba neema juu yake kwa jina la Yesu. Iko nyumba inahitaji neema, yako mapungufu mengi ambayo Bwana Yesu watu wameyapata kwa sababu ya kupungukiwa neema. Nami naomba neema Mungu, nami naomba neema Mungu, naomba neema yako iwe juu ya wamama, iwe juu ya wababa, iwe juu ya huduma zao. Wako waimbaji wanahitaji neema, wako wahubiri wanahitaji neema, wako watoto waliosoma Wanahitaji neema tu iwe juu yao ili wafanikiwe. Ziko ndoa zinasumbua, wako wafanya biashara wanasumbuliwa, neema yako juu yao, neema yako juu yao. Hata kule mbali tunaomba neema, tunaomba neema. Wako watu wamechanganyikiwa na dunia, wanatumikishwa, wako kwenye utumwa kwa sababu ya neema. Kwa jina la Yesu tunaomba neema, tunaomba neema. Wako watu wanaopenda vitu vya ulimwengu, tamaa za dunia, wanashindwa kuzishinda kwa sababu ya kupungukiwa na neema. Naomba neema juu yako, naomba neema juu yako, naomba neema juu yako. Hata hayo magonjwa, hayo madhaifu ambayo yamekuingilia kwa sababu ya kupungukiwa na neema, naomba neema juu yako. Huo uchungu na hizo hasira kwa sababu ya kupungukiwa na neema, hizo presha zinazopanda kwa sababu ya kupungukiwa na neema, huo uchungu uondoke, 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 uondoke. Na hayo magonjwa yaliyokaa, hayo mapando yaliyoketi kwa sababu ya kupungukiwa na neema, neema ya Bwana iwe juu yako, neema ya Bwana iwe juu yako, neema ya Bwana. Pokeeni neema, pokeeni neema, pokeeni neema, pokea neema. Hata kule mbali, huko shambani kwako, neema ya Bwana ikufuatilie kwenye mifugo yako, neema ya Bwana kwa watoto wako, huko shambani, kwenye ndoa yako, huko shuleni, huko kwenye taasisi unakohudumu, neema ya Bwana iwe juu yako, neema ya Bwana mpaka huko nyumbani, huko kazini, huko kazini, neema ya Bwana iingilie kati kila maeneo. Hey Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, neema kwenye ndoa, neema kwenye ndoa inakuingiza kwenye magumu hayo unayopitia, huko kudharauliwa, huko kukataliwa kwa sababu ya kukosa neema. Pokea kibali cha Esther, pokea kibali cha Esther aliyepata neema kwa mfalme katika jina la Yesu. Pokea hiyo neema, pokea hiyo neema, pokea hiyo neema. Omba neema, omba neema tu, mpatie Bwana, omba neema iwe juu ya watoto, iwe juu ya watoto, wale watoto ambao hawajatulia kwa sababu kukosa neema. Hata watumishi, wazee wa kanisa, neema iwe juu yao, wazee wa kanisa, kwa madikoni, kwa wachungaji, neema iwe juu yao, neema, wasipungukiwe na neema, wasipungukiwe na neema. Mwambie Bwana, nisipungukiwe na neema. Neema iwe juu yako, kazi za mikono yako, neema iwe juu yako, safari zako upewe neema, safari zako upewe neema kwa jina la Yesu. Naomba neema hata kwenye nchi yetu, naomba neema kwa viongozi. Neema ikishuka, hey Yesu, hawatapata shida jinsi ya kuongoza. Neema iwe kwenye baraza, neema iwe kwenye bunge letu, neema iwe kwenye baraza la mawaziri, neema, neema, wasipungukiwe na neema. Tunaomba Yesu, wasipungukiwe na neema katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Vijana wetu wa kike na wa kiume, neema, kwa maana neema inawasaidia wakati wa mahitaji, neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji, kushinda dhambi, kushinda uovu, kushinda dunia na tamaa zake. Neema inayotupa kiasi, neema inayotupa kiasi kwako, neema izidi, neema izidi kwenye huduma. Wewe muimbaji, wewe mtumishi unayehubiri neno, wewe uliyepewa kuliongoza kanisa, neema iwe juu yako, neema iwe juu yako, iliyokuwa na kina Stefano, iliyokuwa na kina Yohana, iliyokuwa na kina Yakobo, iliyokuwa na kina Elia na kina Elisha, hiyo neema iwe juu yako, hiyo neema iwe juu yako. Naomba neema yako, naomba neema, naomba neema, tunaomba neema yako katika jina la Yesu, tunaomba neema katika jina la Yesu. Sema, naomba neema iwe juu yangu, naomba neema iwe juu yangu, juu ya watoto wangu, juu ya familia yangu, juu ya huduma yangu, juu ya biashara yako, juu ya madhabahu hii. Tunaomba neema kwenye hii madhabahu, tunaomba neema ya Bwana, tunaomba neema ya Bwana. Tunapotaka kushindwa wakati wa mahitaji, neema iingilie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mungu uliye hai, tunaomba neema yako, tunaomba neema yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sante Bwana wa majeshi, sante Bwana wa majeshi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mungu uliye hai, tunalitukuza jina lako. Sante Bwana wa majeshi.
Asante Bwana wa majeshi, katika jina la Yesu. Mungu liye hai, tunalitukuza jina lako, tunalitukuza jina. Asante Yesu uliyeruhusu neema yako. Naona neema kwa wamama imeshuka, naona neema kwa baba yule, naona ndoa, neema imeshuka kwenye ndoa ile, naona neema imeshuka kwa watoto, naona neema, naona neema. Waliokuwa wanakataliwa, naona neema sasa, naona neema iko juu yao, naona neema kwenye hii madhabahu, naona neema, naona neema, naona neema. Hori karabasaka, hori mokiria mandora masaka. Sante Mungu aliye hai. Hori pasakarama. Takatifu. Oh, nakushukuru Mungu aliye hai. Ninakushukuru Bwana wa majeshi uliye mtakatifu, uliyelilisha hili kundi Bwana wa majeshi sawasawa na jinsi ya mahitaji yao. Nakushukuru Mungu uliye hai, nakushukuru. Nakushukuru Yesu uliyekuwepo siku ya kwanza, Mungu ya pili, ya tatu. Ni wewe Mungu uliyefanya Bwana. Nakushukuru siku ya leo uliyewalisha watu wako neno lako. Yesu, teremsha maradufu kwao, teremsha maradufu hata yale ambayo hawajaomba bado. Mungu, neema yako ingilie kusababisha kila mahali ambapo hawajagusa Yesu. Oh, rikarabasaka. Asante Mungu aliye hai. Ninakushukuru mno Mungu, ninakushukuru, ninakushukuru, ninakushukuru kwa kuwa umeachilia hii neema Baba. Kwa mabinti umeachilia neema, kwa wamama umeachilia neema, kwa wababa hata ambao hawapo hapa neema, tunaona neema yako imeshuka. Neema Mungu itakayolisaidia hili kanisa. Neema Mungu, kila kikundi kijawe na neema, waombaji wajawe na neema, waimbaji wajawe na neema, mama Kichura na wajawe na neema, baba wajawe na neema. Yes, neema yako. Namshukuru Mungu, namshukuru Mungu, haleluya, namshukuru Mungu, amen, amen. Namshukuru Mungu.
Ame, ame, namshukuru Mungu.
Imba jamani.
Haleluya, namshukuru.
Ndio unafunguliwa hapo.
Ame, ame.
Namshukuru Mungu.
We Yesu.
Haleluya, namshukuru Mungu. Haleluya.
Namshukuru Mungu.
Imba, imba, imba.
Haleluya, namshukuru Mungu. Ame, ame.
Namshukuru Mungu. Haleluya, namshukuru Mungu. Amen.
Jamani, tuimbe kwa nguvu, au sio? Tunamshukuru Bwana maana ametutendea makubwa. Ndio. Woo! Namshukuru Mungu. Haleluya, namshukuru Mungu. Ame, ame.
Namshukuru Mungu. Haleluya, namshukuru Mungu. Amen, amen.
Namshukuru Mungu. Haleluya, namshukuru Mungu.
Haleluya, namshukuru Mungu.
Ame, ame.
Namshukuru Mungu. Haleluya, namshukuru Mungu. Amen, amen.
Namshukuru Mungu. Haleluya, namshukuru Mungu. Ame, ame.
Haleluya, namshukuru Mungu. Amen, amen.
Namshukuru Mungu.
Cheza, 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 mwimbie Bwana Yesu aliye hai.
Haleluya, namshukuru Mungu. Ame, ame.
Namshukuru Mungu.
Ndio.
Haleluya, namshukuru Mungu. Haleluya.
Mungu. Haleluya.
Hebu fanya namna hii. Fanya namna hii. Fanya namna hii. Fanya namna hii. Mikono yako weka hivi. Ehe. Twende. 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 Tingisha kichwa kidogo. Twende namna hii. Twende namna hii. Twende namna hii. Namshukuru Mungu. Haleluya, namshukuru Mungu. Ame, ame.
Namshukuru Mungu.
Yeah.
Haleluya, namshukuru.
Tunakushukuru Bwana.
Amen, amen.
Umetutendea makubwa maishani mwetu Bwana. Tunakushukuru. Ame, ame.
Namshukuru Mungu. Haleluya, namshukuru Mungu. Amen, amen.
Wewe ni mwema maishani mwetu. E Baba, tunakushukuru Bwana.
Cheza kwa Yesu.
Haleluya.
Namshukuru Mungu.
Wema wako ni wa ajabu.
Haleluya, namshukuru.
Wema wako ni wa ajabu.
Amen, amen.
Hakuna kama wewe Bwana. Dunia nzima wewe ni mwema Baba.
Cheza, cheza, cheza.
Haleluya.
Namshukuru Mungu. Haleluya, namshukuru Mungu.
Yesu, Yesu, wewe ni mtakatifu sana.
Amen, amen.
Hakuna kama wewe. Wewe ni mwema. Haleluya.
Mungu.
Tunalibariki jina lako, tunalitukuza jina lako, tunakushukuru Bwana wa mabwana, wa mabwana, wa mabwana.
Haleluya, namshukuru. Amen, amen. Hey!
Hey.
Namshukuru Mungu.
Ndio, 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 ndio.
Haleluya, namshukuru Mungu. Amen, amen.
Hebu twende hivi.
Cheza kwa Yesu.
Yesu ni mwema. Yesu ni mwema. Yesu ni mwema.
Amen.
Ehe, ehe, ehe.
Punga, punga kwa Yesu.
Yesu, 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 Yesu,
Vifungo vinaondoka. Vifungo vinaondoka. Unafunguliwa, unafunguliwa.
Yesu, Yesu, Yesu,
Unafunguliwa, unafunguliwa. Unafunguliwa, unafunguliwa.
Yesu, Yesu.
Unafunguliwa, unafunguliwa. Cheza kwa Yesu. Cheza kwa Yesu.
Hebu twende namna hii.
Cheza kwa Yesu. Cheza kwa Yesu.
Doze, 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 doze.
Cheza kwa Yesu. Cheza kwa Yesu.
Hebu mshike bega mwenzio. Mshike bega jirani yako. Mshike bega jirani yako. Ehe, twende, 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 twende.
Amen. Kwa Yesu ni raha jamani.
Tunalibariki jina lako Yesu, tunalitukuza jina lako. Yeah, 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 yeah. Ah. Twende, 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 twende. Twende, twende, twende. Twende, twende, twende. Twende, twende, twende. Twende kwa Yesu, twende. Twende, twende, twende. Twende kwa Yesu, twende. 2, 3, 4. Twende, twende, twende. Twende, twende, twende. Twende, twende, twende. Twende kwa Yesu, twende. Twende, twende, twende. Twende na mizigo yetu. Twende, twende, twende. 1, 2, 3, 4. Twende, twende, twende. Twende, twende, twende. Twende, twende, twende. Twende kwa Yesu, twende. Twende, twende, twende. Twende, twende, twende. Haleluya!
Amen. Aliye na kitambaa punga juu, punga juu.
Ndio Bwana. Ndio Bwana. Hakuna wa kufananishwa na wewe.
Punga, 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 punga.
Jina lako limepita majina yote.
Mambo yanatengenezeka, wewe punga tu.
Hey.
Mambo yanatengenezeka, wewe punga tu. Mambo yanatengenezeka, wewe punga tu.
Yesu ni mfalme mkuu.
Punga tu, punga tu. Punga tu, punga tu. Punga tu, punga tu, punga tu, Punga tu, punga tu. Sema Yesu, sema Yesu, sema Yesu, sema Yesu, sema Yesu. Yesu, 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 Yesu. Sema Yesu, sema Yesu. Yesu, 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 Yesu,